Kwa majina yangu ninaitwa Efrazia Mgoye, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, napatikana hapa Tanzania nikitokea mkoa wa Mwanza. Ninayo furaha kubwa kwenda kuwashirikisha wapenzi wangu wote wanaofuatilia kazi zangu, wanaofuatilia huduma yangu kwamba hivi karibuni natarajia kuachia kazi yangu mpya ambayo itakuja kwa mfumo wa video inayokwenda kwa jina la Milango Ifunguke, na kazi hii nimemshirikisha mtumishi wa Mungu Enoch Jonas.
Enoch Jonas ni nyimbo ya ngapi mnafanya na yeye?
Hii ni nyimbo ya pili nimefanya na Enoch Jonas.
Okay, sawa sawa.
Ndio.
Je, hii nyimbo imebeba matumaini gani mpaka umeitoa?
Hii nyimbo ni kwa ajili ya kuwatia moyo watu ambao wanapita kwenye changamoto mbalimbali kwamba kupitia wimbo huu milango yao itaenda kufunguka kwa jina la Yesu.
Okay, sawa.
Ndio.
Labda wakati ulikuwa unaiandaa hii nyimbo, kuna kitu chochote ambacho ulikumbana nacho mpaka ukasema natamani au kuna kitu ambacho kilitokea kikakuletea matokeo ukaona hii nyimbo itanifaa mimi na pengine inaweza ikaugusa watu wengine?
Hapana, kiukweli nyimbo zangu nyingi huwa ninaimba kutokana na matukio tofauti tofauti yanayonikuta mimi au yanayokuta jamii, lakini kwa wimbo huu Mungu alinipa tu mafunuo ya wimbo huu, nikaona si vibaya kuwasilisha kwa watu ili kupitia watu ambao wanapita kwenye changamoto tofauti tofauti, ambao unakuta kuna wakati mwingine kuna mtu mwingine amekata tamaa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwa kumtanguliza Yesu na imani milango itaenda kufunguka sasa.
Na kweli milango itafunguka.
Amina.
Na labda katika uanzaji uimbaji wako nyimbo, tunajua Enoch Jonas ni mwimbaji mkubwa sana wa nyimbo za Injili.
Ndio, ndio.
Ndio. Na je, ni moja kati ya waimbaji ulikuwa unatarajia kuja kufanya nao kazi ama kuna mwingine zaidi unatamani kuja kufanya nao kazi kubwa zaidi? Kwa sababu tunajua Enoch Jonas ni mtu wa rank ya juu na anafanya vizuri sana.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Na kweli unapofanya kazi na mwimbaji mkubwa, pengine na wewe tayari ushakuwa ni mtu mkubwa.
Amina.
Sasa je, wewe matarajio yako ni yapi? Ndio umeishia hapo, kuna bado unatamani kuongeza?
Kiukweli nashindwa kuiongelea sana kwa sasa, ila kila kitu Mungu anajua, kwa sababu hata Enoch sikuwahi kujua kama nitakuja kufanya naye kazi.
Ndio. Yeah, ni kweli. Ndio.
Japo hii ni kazi ya pili kama nilivyosema.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu wanaweza wakajiuliza kwa nini Enoch nyimbo mbili.
Ndio.
Ni kwamba wimbo huu pia Milango Ifunguke nimeimba na Enoch muda mrefu, nimeimba naye muda mrefu. Wakati natoa ile ya kwanza Nimefichwa, tuliimba pamoja hizi nyimbo zote mbili.
Ndio.
Na huu wimbo naenda kuuachia, sio kwamba ndo ni wimbo mpya, hapana. Ni wimbo ambao ulikuwepo, lakini sasa naona ni wakati sahihi umefika wa kutoa video, ndio.
Kutoa video.
Lakini pia sio kwamba nimewahi kumshirikisha Enoch peke yake, nimemshirikisha pia Kibonge wa Yesu.
Ndio. Okay, Kibonge wa Yesu.
Nimewahi kuimba naye pia wimbo.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri tunasema kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Okay.
Kwa hiyo huu ni wakati sahihi kabisa wa kuachia kazi hii, Milango Ifunguke.
Okay, sawa. Kazi hii ni tarehe ngapi umesema?
Ndio. Tarehe 18 ya mwezi wa 9, mwezi huu wa 9.
Mwezi wa 9. Kwa tuseme ni bado kama siku kadhaa tu hapa, siku 7 siku 6 zimekaribia hapa.
Ndio, bado kama siku 7 hivi naachia. Ndio, ndio.
Wewe ni muda gani huwa unaachaga nyimbo, mchana kama sasa hivi au unaziachia usiku?
Mara nyingi napenda kuachia jioni. Kwa hiyo hata wimbo huu utatoka tarehe 18 kuanzia saa 12 jioni utakuwa pale YouTube.
Jioni. Okay, sawa.
Ndio.
Na ni platform gani ambayo unaipenda sana wewe ya kupromote nyimbo zako?
Natumia mitandao yote ya kijamii, lakini pia zaidi natumia YouTube. Ndio, ndio, ndio.
Okay, sawa sawa. Na kabla ya kutoa hii nyimbo, ni nyimbo gani ya nyuma ambayo umeitoa labda watu walikuwa wameshaiona?
Wimbo wa nyuma ambao nimeutoa kabla ya huu ni wimbo fulani ambao unaitwa Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Ndio, ndio. Video iko pale YouTube.
Ina kama siku ngapi?
Ina miezi miwili.
Okay, miezi miwili.
Ndio.
Okay, sawa sawa. Wewe ni kawaida yako ya kuachia nyimbo kila mwaka labda ngapi unatarajia kufanya?
Kiukweli sina muda maalum wa kuachia kazi, isipokuwa tu wakati kuna wakati ambao nakuwa najisikia sasa huu ni wakati sahihi wa kuachia kazi, naachia, lakini sijawahi kuachia kazi ya kwamba ikapita muda mrefu sana, miezi mitatu minne, haijawahi kufika.
Zitakavyotoka ndio hivyo. Kwa mwaka unatarajia kutoa ngapi labda?
Kwa mwaka maximum naweza nikaachia nyimbo 5, 6. Kwa hiyo inategemeana kadri Roho wa Mungu anavyoniongoza.
Okay. Utakavyotoa tu hizo nyimbo ndo basi unaona uendelee nazo.
Ndio, ndio.
Na kwa mfumo wa audio kwenye YouTube yako audio sio nyingi sana na mara nyingi unapendelea sana video.
Audio sio nyingi sana.
Kwa nini hivyo?
Ndio. Sijui ni kwa nini, lakini nimejikuta tu hivyo napenda kutoa video mara nyingi kuliko audio.
Okay, kuna sababu labda au
Ndio. Hapana, hakuna sababu ya msingi sana ambayo naweza nikasema niongelee kwamba kwa nini napenda kutoa video mara nyingi kuliko audio, isipokuwa nimejikuta tu.
Okay.
Ndio, ndio.
Na labda mtu anatamani kuja kufanya kazi na wewe, kuna vigezo vyote labda, au mtu yuko free kuja kufanya kazi na wewe akutafute muda wote?
Yaani mtu yeyote ambaye anatamani kufanya kazi na mimi namkaribisha aje, tutaongea, tutafanya kazi.
Ndio. Hakuna vigezo vyote, awe wa chini au wa juu.
Hakuna, sichagui, sibagui mtu yoyote, namkaribisha mtu yoyote anatamani kufanya kazi na mimi namkaribisha.
Ndio. Okay, sawa sawa.
Ndio, lakini iwe tu ni kazi ya Mungu, isiwe kazi nyingine tofauti.
Hizi nyimbo zingine.
Iwe ni kama anaimba nyimbo za gospel namkaribisha aje tuimbe, hamna shida.
Okay, sawa sawa. Labda wewe katika nyimbo ambazo huwa unarekodi, huwa unatumia studio ngapi kurekodi au ni moja tu wewe?
Hapana, nina studio tofauti tofauti ambazo huwa natumia kurekodi, kwa sababu nikiongelea kwenye nyimbo zangu nimesha rekodi kwa Mixing Doctor, nimesha rekodi iko Dar es Salaam, lakini nimerekodi kwa Enoch Jonas mwenyewe kwenye studio yake.
Eh, ndio. Okay. Ni wa wapi? Okay. Ah, na Enoch Jonas sana studio.
Ana studio yake inaitwa Makini Records.
Kwa hiyo hata nyimbo ambazo huwa anatoa ni kwenye studio yake anarekodi.
Kuna baadhi katika hizi nyimbo mbili nilizoimba naye, kuna wimbo mmoja nimerekodi naye Amani Records ambayo iko hapa hapa Mwanza, lakini huu Milango Ifunguke nimerekodi kwenye studio yake inaitwa Makini Records, iko pale Dar es Salaam.
Okay. Okay, sawa sawa. Okay. Hivi kabla ya kuanza kuimba nyimbo za Injili, hapo awali ulikuwa unafanya nini?
Kabla ya kuanza kuimba nyimbo za Injili hapo nyuma sikuwa pia nimeokoka. Kwa hiyo nimepita kwenye maisha mengi tofauti tofauti, nimepita kwenye uigizaji, Bongo Movie, ndio nimepita sana pia.
Okay. Kwa kumbe ulikuwa mwigizaji.
Nimeigiza sana, nimeigiza.
Sasa nini ambacho kimekufanya ukatoka huko?
Nafikiri Mungu tu hakutaka niendelee kufanya kazi ile, akaona anihamishe sasa kutoka kule nije upande huu, labda pengine aliona kule hapanifai.
Okay. Eh. Je, leo hii mtu akikutafuta Bongo Movie kushuti?
Kama ni movie za dini za gospel nitafanya, lakini kama ni movie za kawaida kidogo itakuwa ngumu.
Okay. Okay, sawa. Ni kwamba ni chanzo ambacho kimekufanya baadaye kuokoka ukaachana na vitu vyote kabisa.
Ndio, ndio. Kabisa kabisa.
Tofauti na uigizaji.
Tofauti na uigizaji, pia mimi ni designer wa kutengeneza mavazi ya kike, ambao natengeneza mavazi ya harusi, natengeneza nguo zote kwa ujumla za kike tunafanya, ndio.
Okay. Okay, kwa hiyo ulishaanza zamani mpaka sasa hivi ndo unaendelea nazo.
Nimeanza muda mrefu, naendelea nayo mpaka sasa hiyo kazi.
Okay. Tuseme ni kazi ambayo huwezi kuiacha.
Ni kazi ambayo siwezi kuiacha kwa sababu hata kipindi cha nyuma wakati bado niko Dar es Salaam nilikuwa nimeajiriwa na kampuni moja, lakini baada ya kuhamia Mwanza sasa nikaona niendelee na hii kazi ya kudesign nguo.
Yeah, okay. Ndio. Okay, sawa sawa.
Ndio.
Labda unatamani kuja kuanzisha labda biashara nyingine tofauti na ambayo unayo sasa hivi.
Nina malengo mengi japo na sio sidhani kama ni muda sahihi sana kuongelea kwa sasa, ila na malengo mengi na mipango mingi mikubwa, lakini na imani kwa neema ya Mungu wakati ukifika nitafanya na watu wataona.
Okay, ndio. Okay, sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo unasubiri muda ukifika kila kitu kitaonekana, si ndio?
Kabisa kabisa, ndio ndio.
Okay, sawa sawa. Sasa katika uimbaji wako wa nyimbo za Injili, matarajio yako ni nini kabisa?
Matarajio yangu makubwa ni kwamba watu waokoke kupitia nyimbo nazoimba, watu wamjue Kristo kupitia huduma hii niliyoibeba mimi.
Okay, ndio.
Ndio matarajio yangu makubwa.
Okay, kuna ushuhuda wote ulishawahi kupata kwa mtu labda kutokana na nyimbo zako, mtu akasema da, madam, kuna nyimbo ilishawahi kunigusa sana na mpaka ikafikia hatua ya kutafuta?
Ni kweli mara nyingi natokea watu wananipigia simu, wanatoa maoni tofauti tofauti kutokana na nyimbo zangu, ndio wananipa ushuhuda.
Ndio. Okay, labda kwenye kazi yako ni kitu gani ambacho huwa kinakukera?
Kazi hii ya uimbaji.
Eh, uimbaji eh. Eh,
Kitu ambacho sikipendi kwenye kazi yangu hii ya uimbaji ni ile tu kwamba yani kutopendana waimbaji kwa waimbaji.
ndio. Okay.
Upendo unakuwa ni mdogo sana, tumekuwa wagumu wa kupeana sapoti sisi kwa sisi.
Okay.
Ndio, hicho ndio kitu ambacho sikipendi.
Okay, sawa sawa. Labda unafikiri ni kitu gani ambacho huwa kinafanya mpaka watu wanashindwa kupendana kwenye na wakati ni sehemu ya huduma ya kimungu?
Nadhani naweza nikasema tu kwamba mwimbaji pia ni binadamu, kwa hiyo ni mapungufu tu ya kawaida ambayo tuko nao wanadamu, lakini kwa kuwa sisi tuko kwa Yesu, ni muda sahihi sasa wa sisi kubadilika na kuonyesha ule upendo kama Yesu mwenyewe alivyotupenda sisi.
Yeah, ni kweli. Ndio. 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 Okay, sawa sawa.
Ndio.
Ni wito gani sasa kwa waimbaji wenzako unatamani labda kuwaambia ili hata kama ukisikia unatarajia ujumbe huo wafikie?
Wito wangu mkubwa kwa waimbaji wenzangu ni kwamba tupendane.
Ndio.
Tupendane, na tutakapopendana nafikiri tutatengeneza wigo mpana sana wa huduma hii tunayoifanya.
Ndio, ndio.
Tuache chuki, tuache kuchukiana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu unakuta sometimes unakuta mwimbaji fulani anamchukia mwimbaji fulani, ukifuatilia hakuna sababu ya msingi.
Au unakuta mwingine anatoka anaenda kumuongelea mwingine kitu kibaya, kitu ambacho sio kweli. Ni kitu ambacho kwa kweli sio kizuri na hakimpendezi Mungu, na hata sisi wanadamu pia hakipendezi.
Okay, sawa. Okay, sawa. Ni kitu gani ambacho kinakufurahisha sana zaidi katika kazi hiyo?
Ndio.
Kwa sababu kama kuna kitu kinakuchukiza basi kuna vitu ambavyo vinakufurahisha katika huduma yako ya uimbaji wa nyimbo za Injili na unakifurahia sana wewe binafsi wewe.
Kitu ambacho ninakifurahia sana kwenye huduma hii ni pale ninapoenda naalikwa sehemu naenda kuimba, alafu naona watu wanapokea kwa ukubwa.
Okay, sawa.
Ni kitu ambacho kinanifurahisha sana.
Okay, sawa sawa. Kwa mwaka huu unapata mialiko mingapi katika kwenda kwenye huduma hii?
Ndio, ndio. Kiukweli inategemeana, japo namshukuru Mungu napata mialiko mingi sana, mingi sana.
Okay, sawa sawa.
Siwezi kusema ni mingapi, lakini ninapata mialiko mingi sana ya Mwanza, nje ya Mwanza, nje ya Tanzania.
Okay. Kama hii ambayo masiku kadhaa ulikuwa umeenda sehemu fulani kwenda kuhudumia.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Okay, sawa sawa. Kwa hiyo the way watu wanavyokupokea ni namna mojawapo ambayo inakufurahisha, si ndio?
Inanifurahisha kwa kweli, na naamini kupitia ujumbe ninaowafikishia unawafikia vizuri.
Okay, ndio. Okay, sawa sawa.
Ndio.
Kila mtu anapofanya kitu anatamani kwa kugusa jamii. Wewe kuachana na uimbaji wa nyimbo, kuna watu wanapokea nyimbo zako zinawagusa, pengine zinawabadilisha hata mitazamo. Sasa ni kitu gani kingine ambacho huwa unatamani ukifanye kifikie jamii? Yaani ukikifanya unatamani hata kama bado hujakifanya, lakini mara nyingi huwa una ndoto nacho ili kigusa jamii angalau hata kwa udogo.
Kuna vitu vingi ambavyo natamani kufanya viwafikie jamii, lakini naweza kusema kwamba kila kitu kina mipango.
Yeah, ni kweli.
Kila kitu kina mipango. Viko vingi ambavyo nafikiri siwezi kuviongelea kwa sasa kwenye media, lakini viko vingi.
Yeah, ndio.
Wakati ukifika watu wataviona.
Ndio.
Ni vingi sana.
Yeah, okay, sawa. Sawa, labda kwa upande wa familia, katika huduma yako ambayo huwa unaifanya, unatengenezaje muda wa kuwa na familia na kufanya huduma yako ya uimbaji?
Nimejipanga tu. Nimejipanga, kwa hiyo muda unapofika wa kukaa kama familia nyumbani nafanya hivyo, na muda unapofika wa huduma pia nafanya hivyo. Japo pia namshukuru Mungu sana kwa sababu Mungu amenipa mume ambaye anaelewa nini nafanya.
Ndio.
Ni mume ambaye ananisapoti sana kwenye kila kitu ninachokifanya.
Okay, sawa. Samahani nikuulize, nikukatishe kidogo. Hapo kwa upande wa mwenza wako, mume wako, alikukuta una huduma hii ama ya uimbaji?
Hapana.
Yeah,
Mume wangu amenikuta niko kwenye uigizaji.
kwenye uigizaji.
Amenitoa kwenye uigizaji, hakunikuta na huduma hii.
Okay, sawa. Ulivyoanza kuimba aliupokeaje?
Mwanzoni kidogo ilikuwa ngumu ngumu, kwanza alikuwa haamini kama nitaweza kufikia hata stage hii niliyofikia.
Yeah. Ndio.
Lakini baadaye nikajikuta nimefanya, naye akavutiwa na ninachokifanya, basi kuanzia pale akaanza kunipa support. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa hilo.
Okay. Okay, sawa. Na alivyokukuta kwenye uigizaji, alikuwa anaifurahia kazi unaifanya na au?
Hapana, kiukweli hata yeye pia alichangia kwa kiasi kikubwa mimi kuacha ile kazi ya uigizaji kwa sababu hakuwa akipenda mimi kufanya ile kazi.
Okay. Okay, sawa sawa. Okay. Kwa hata kama hata kipindi umeacha ulikuwa unaendelea na kazi zako za kawaida tu za udesign.
Ndio. Nilikuwa na japokuwa ilikuwa ngumu pia kuacha kwa mara moja, nilikuwa naacha saa nyingine hivyo najikuta narudi tena, naacha najikuta narudi, lakini baadaye nafikiri wakati wa Mungu ulipofika, Mungu hakutaka niendelee, basi nikajikuta nimemsikiliza hivyo nikawa nimeacha.
Ndio. Okay. Okay. Na kwa upande wa watoto, unatamani watoto wako waje waendelee huduma hii waiendeleze?
Natamani japo mimi Mungu amenibariki watoto wawili, wote ni mabinti, lakini katika watoto wangu naona mmoja ambaye ni mdogo, namuona ana hii karama.
Ndio. Ndio. Okay.
Namuona ana hii karama kwa sababu ni mtoto ambaye Mungu anampa mpaka kuimba, yani anaimba, anatunga, anaimba mpaka melody, Namuona anakuja.
Anajua kuimba. Okay. Na akitaka kuanza utamsapoti kwa kiasi gani?
Nitamsupport kwa kiasi kikubwa sana.
Okay, sawa sawa.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho utamani mtoto wako akiige kutoka kwako? Yaani kuna vitu ambavyo utamani mtoto wako avifuate kutoka kwako. Ni vitu gani?
Vitu ambavyo sitamani avifate.
Ndio. Kama hata ni huko nyuma yaani unatamani yani hata maisha ambayo utamani mtoto wako aje aishi ni maisha gani?
Maisha ambayo sitamani mtoto wangu aje aishi, maana mimi kabla ya kuokoka kiukweli nilikuwa ni mtu ambaye napenda sana pombe,
Okay.
nilikuwa napenda sana ile kutoka toka ile.
Yeah, okay.
Kwa hiyo maisha hayo kiukweli sitamani mtoto wangu hata mmoja aje ayafuate.
Okay, sawa sawa.
Ndio, ndio, ndio.
Na kwa bahati nzuri ni watoto wa kike ambao Pengine unaweza ukawatengeneza katika mwenendo wao ambao unautaka tofauti na mtoto wa kiume, si ndio?
Ndio. Kweli kabisa, kweli kabisa.
Kwa hiyo inakupa nafasi kubwa sana ya kuweza kuwajenga wao unavyotaka.
Ni kweli kabisa, na nawaombea kwa Mungu kila siku wasije wakapita kule nilikopita.
Okay, sawa.
Ndio.
Lakini maandalizi yao ya kwa sasa hivi wewe unayaonaje kwamba unawatengenezaje?
Maandalizi yao naona yako vizuri.
Okay, sawa sawa.
Ndio, ndio.
Wewe unachukua hatua gani ukiona mtoto haendi njia ambazo huzitakiwi?
Mimi kiukweli ni mkali.
Ndio.
Mimi nachapa. Yaani nachapa, mimi ni mkali, ni mkali. Japo yani ni mkali, kwa ufupi mimi ni mkali.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Unaamini kwamba mtoto wako the umri unavyoenda kukua, huamini kama anaweza kabadilika labda?
Na kibinadamu anaweza kubadilika, lakini kwa kuwa mimi nimemtanguliza Mungu, kwa na imani Mungu kila unachomuomba lazima akupe.
Ndio. Ndio.
Kwa mimi nawaombea kwa Mungu wasije wakabadilika.
Yani kweli. Yani kweli. Kwa sababu wewe ni mtu wa imani na uko katika huduma ya kumtegemea Mungu, pengine Mungu anaweza kuonyesha njia na wakakaa katika mstari unaotaka.
Ndio. Kabisa. Kabisa kabisa.
Sasa tuje katika suala la mialiko ambayo huwa unapata. Kutokana na hiyo mialiko, wewe vigezo vyako huwa ni vipi labda mpaka ukubali mwaliko?
Vigezo havipo, ni kwamba muhusika mwenye aidha mkutano au semina, tunaongea then tunaenda kufanya huduma.
Okay. Labda katika ni kitu gani ambacho mtu akikualika ushawahi kukataa mwaliko labda?
Inatokea, nisiwe muongo, inatokea.
Ni vitu gani ambavyo huwa vinafanya mpaka unakataa mwaliko?
Inategemeana, vipo vingi.
Pengine hivyo ni siri yako wewe
Vipo vingi. Sema sasa kuna vitu vingine ambavyo siwezi kuongea kwenye public.
mara nyingi unakaa navyo tu kwa sababu unajua ni
Ila kuna mialiko ambayo mtu unaalikwa kabisa unaona
Okay.
Kwa sababu unapoalikwa pia lazima umuulize Mungu kwamba je, huku nakoenda ni sehemu sahihi natakiwa kwenda?
Okay. Na nyimbo zako ni za kiimani zinategemeana na mialiko.
Ndio, ndio.
Okay, sawa sawa. Labda katika kazi yako ya unataka kuiachia sasa hivi hivi karibuni, ambao unatarajia kuiachia hiyo kazi yako, huo wimbo ni ujumbe gani ambao wewe umeuona ni muhimu sana katika ile nyimbo?
Ndio. Ujumbe wa muhimu pale ni kwamba nawaambia watu kwamba leo ni siku ya furaha, maana kuna mtu jana alilia, pengine jana alilia mpaka akakosa matumaini, lakini sasa namwambia mtu yule yule kwamba leo ni siku yake ya furaha.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu anaenda kufungua maisha yake, Mungu anaenda kufungua pengine uchumi wake, Mungu anaenda kufungua ndoa yake, Mungu anaenda kufungua chochote kile ambacho kilikuwa kimekufa kwenye maisha yake.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwa hiyo ndio maana namwambia leo siku yake ya furaha, milango ifunguke, naendelea kumwambia milango izidi kufunguka zaidi na zaidi.
Okay, sawa. Kwa mfano mimi leo hii natamani kuingia kwenye uimbaji wa nyimbo za Injili.
Ndio.
Ni ushauri gani ambao unaweza ukanipa?
Ndio. Karibu, nakukaribisha, karibu tuje tuongezeke, tuliungurumishe gurudumu la Yesu ili watu waendelee kumjua Yesu.
Yeah, ni vitu gani ambavyo unaweza ukanishauri labda unapokuja kwenye uimbaji wa nyimbo za Injili? Kuna vitu fulani hivi inabidi uviache huko, hivi inabidi uviongeze. Ni vitu gani labda unaweza ukanishauri katika hapo?
Mimi nakuona uko sawa. Mimi nakuona uko sawa tu. Kwa hiyo mimi nakukaribisha, nakukaribisha kwa sababu nakukaribisha.
Okay. Je, nyimbo za Injili zina ubaguzi wowote?
Ubaguzi wa kivipi?
Yaani ubaguzi kwamba zina, kwa mfano kama nyimbo za Bongo Flava kuna mtu akitaka kuimba, kuna namna tu watu wanamkataa, yani wanasema ah, huyu hapana. Je, kwenye nyimbo za Injili kuna namna gani?
Ipo, ubaguzi unakuwepo, upo.
Okay.
Ndio. Kwa sababu unajua binadamu huwezi kukubaliwa na kila mtu.
Ni ya, ni kweli.
Hilo lazima tulijue.
Na kuna ile automatic tu watu, yani ile hata wewe kama unapenda kuwakubali watu, lakini inatokea tu unasema hapa hapana.
Ndio, ndio. Yaani inatokea kabisa. Kwa hiyo kukataliwa pia kupo, hata kwenye nyimbo za Injili kupo.
Ulishawahi kumuinua mtu katika huduma hii?
Kumuinua, kumsogeza.
Yani kumsogeza, labda alikuwa na ndoto ya kuwa mwimbaji na kidogo ukawa msupport naye akaenda mbele.
Wapo, wapo. Siwezi kuwataja lakini wapo, sio mmoja, sio wawili, sio watatu, wapo.
Okay. Ndio. Okay. Lakini kuna mtu alishawahi kukushika mkono?
Mimi kwa kweli namshukuru Mungu kwa kiasi kikubwa, mtu ambaye alinishika mkono ni mume wangu, lakini pia kuna baadhi ya watu pia ambao ni watu maarufu pia sasa, nafikiri sio sawa kuwataja kwenye media, labda paka ningekuwa nimepata ruhusa kutoka kwao, lakini kuna watu ambao pia wamenishika mkono, ni watu ambao ni wakubwa, ni watu ambao wanamjua Mungu, ni watu ambao wanajua nafanya kitu gani, wamenishika mkono sana wakati naanza huduma hii.
Okay, sawa sawa. Ndio. Ndio, ni kweli. Ya, ni kweli. Okay, sawa sawa. Okay, ndio ndio. Kwenye huduma yako wewe hii ni kitu gani ambacho wewe unatamani kiendelee kudumu kwenye maisha yako? Yaani kwenye huduma yako unatamani yani kisipotee.
Ni hiki kipawa nilicho nacho na sitamani kipotee hata siku moja.
Okay, sawa sawa.
Ndio, Mungu aendelee kukiweka, kukitunza na kukipalilia zaidi na zaidi.
Ndio.
Okay, sawa sawa.
Ndio.
Labda ya mwisho ya kumalizia na wimbo ambao tunatarajia kwenda kuuachia hivi karibuni, tarehe 18.
Ndio, ndio.
Okay, sawa sawa. Bila shaka watu wataenda kuutazama na watafurahia nyimbo ya Injili iliyo bora zaidi.
Ndio.
Labda ya mwisho mwisho kwa kumalizia.
Cha kumalizia, mimi napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha watu hiyo tarehe 18 kuanzia saa 12 jioni kwenda pale YouTube kusubscribe, kucomment na kulike, na Mungu atawabariki sana.
Ndio. Ndio, ndio. Okay, sawa sawa.
Support yao kwangu mimi ni kitu cha msingi sana, ni kitu kikubwa sana kwangu.
Okay, sawa sawa.
Ndio, ndio.
Basi tunashukuru sana kwa muda wako na nadhani tumetamatisha.
Asante.
Mtazamaji wetu yeyote yule ambaye atakuwa amewiwa kwenda kutazama wimbo, na pia anaweza akaenda hata kwenye YouTube yako akaenda akaangalia sasa hivi.
Ndio, ndio. Hata kwenye YouTube yangu sasa hivi anaweza kaingia pale, kuna nyimbo nyingi sana, kuna videos nyingi sana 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 sana.
Labda jina ambalo nalitumia ni hilo Efrazia Mgoye.
Efrazia Mgoye.
Okay, sawa sawa. Kwa hiyo mtazamaji wetu anaweza akaenda na akaenda akasikiliza nyimbo ambazo tayari umeshazitoa akiwa anasubiria wimbo mpya ukitoka.
Ndio, ndio. Aka tarehe 18 milango ifunguke.
Okay, na milango kweli itafunguka kwa yote ambaye ataenda kutazama wimbo huo.
Amen. Kabisa kabisa.
Okay, asante sana.